Excusez-moi, je m'appelle Fazul Halidi Habari 254. Votre nom?
Je m'appelle Chacha.
Je m'appelle Chacha.
Je m'appelle Alice.
Je m'appelle Brigitte.
Congo versus Harambee Stars. How do you feel about today?
Oh, we are prepared. We will win. Yeah.
How many goals?
3. 3-0.
3-0.
Yes.
And you?
3-0.
3-0.
Yeah.
3-0.
So I don't think that that will happen. I'm pretty sure we were prepared. As we just said that we've won twice.
Yeah.
So I think for this one, we are very well prepared and we're going to win.
Yes.
Yeah.
Could you please speak to your Congolese colleagues in your mother tongue?
Les Congolais, on est là, toza awa, toko gagner. Jamais 243, on l'a dit.
On est Ici au Kenya, les Congolais, toko gagner, et Mata et Kita, toko gagner.
Voilà.
2, toujours.
La justice
En fait, biso toko gagner, toza wana, tozo supporter bino, ba joueur na biso. On vous soutient vraiment, on est là pour vous. Totiki makambo tout pour na bino. Alors faites-nous voir que vous êtes des Congolais.
Ba Kenya biso toza ba Congolais, touti musika po to na match, tokobeta bino 3-0, botie tembe, bokopola kaka.
Tokobeta bino. Toza pa bino. Tokofande pa bino, tosala
Bisous.
Je m'appelle Jodel Paluku Baraka.
Appelle-moi Sympa.
Moi,
Sympa.
Kakule Kenda Kenda Mika.
Merci, merci. Mchezo wa leo unauchukuliaje? Tutatumia lugha ya Kiswahili, Lingala na hata Kifaransa, Francais.
Safi. Mchezo wa leo mimi nitatumia kwanza Kiswahili. Kwa mdogo hivyo mimi najua mchezo wa leo. Leo tunacharaza watu vibaya sana.
Mabao mangapi hivi?
Mimi naona kwangu tunawacharaza 4-1, tawachia moja tu juu msilia.
Na unajua Harambee Stars wako na advantage kwa ajili wako nyumbani bana.
Hata wewe na advantage ndugu wangu. Sisi ni sisi, mnatutambua. Mnatutambua mahali popote. Mahali popote tunaenda tutoki bure.
Wewe ni Mkongomani wa Goma, Bondo ama Bukavu?
Mimi ni Mkongomani wa Butembo, Nord Kivu.
North Kivu.
Yeah. Asante sana.
Merci, merci.
Okay.
Wewe unaichukuliaje mzee?
Game itaenda poa sana.
Naam.
Tuko na confidence. Hiyo nayo ni kitu moja ya maana. Kuna kitu moja nataka niwaambie, okay, mtakuwa na home advantage because crowd yenu iko large, si ndio? Lakini pia sisi ni watu 100 ndani ya watu 50,000. But utaona tofauti. Nakwambia utaona tofauti.
Fimbu.
Fimbu, shikot.
Shikot.
Ouais, vraiment.
Mabao mangapi hivi?
3-1.
Kule Warabuni wanasema thalatha bin wahid.
Oh, thalatha bin wahid.
3-1.
Hata pia 10 na yenu bora itakuwa sawa pia. 4-1 iko sawa.
Na wewe ndugu yangu nakwaje?
Mimi naitwa kwanza kwa majina Kakule Kenda Kenda Mika.
Kakule Kenda Kenda Mika.
Kakule Kenda Kenda Mika.
Jina bab kubwa.
Ile jina kubwa sana. Kakule Kenda Kenda 99.
Kwa hiyo
ni Wanande huko. Wanande Kongo. Sasa lakini hii game mimi kizi naona.
Unajisije siku ya leo?
Hii game kizi nimeona. Kwa Kenya nao wamezipanga. Mimi naona kama itakuwa draw.
Naam.
Draw.
Draw.
Yes. Draw.
Ya sufur bin sufur.
0-0. Mimi kwangu ni man is draw. Draw.
Bao lazima. Bao lazima. Bao lazima.
Bao lazima.
Bao lazima.
Yeah.
Mechi cheze.
Hawa vijana wanajaribu. Kusema kweli wanajaribu. Ukiwaona ni watoto wa home kweli. Wanacheza ndani ya inji lakini wanajituma. Na najua vile wameona hii support iko hapo. Unaona vile kumejaa. Najua morale imepanda. Najua kuna game watacheza.
Wanapata.
Bila shaka 100% tunawasupport.
Unajua ukiangalia DRC ni kama si ganda la ndizi, usiwachukulie hivi hivi. Kwa maana kuna wakati fulani waliwaishinda huu mchuano wa CHAN mara ngapi? Mara mbili. Lakini sasa hiyo wengine wanasema ni historia tu, itabaki kuwa story.
Hiyo
Ya kwanza nikwambie, nilikuwa Kigali. Hapo ndo tulikuwa na final Mali.
Kigali Rwanda.
Kigali Rwanda, ya ilikuwa final DRC between Mali. Hiyo game sijawahi na competition kama hiyo. Let's see kama hii pia itakaribia huyo. Lakini vile naona crowd hapa, naona vile Kenya wana support wachezaji wao kabisa, it's very amazing. But let's see kwa ground kama kutaendaje. Lakini mimi niko na confidence na wao.
Ningeomba kwa heshima zako shehe, waweza ongea kwa lugha ya mama kule nyumbani wasalimie.
Okay. Lugha ya mama. Sijui, unajua mimi naongea lugha nyingi sana, lugha kama tano.
Ama Kongolese.
Lingala. Ok, vous tous qui nous suivez là-bas, nous sommes ici au Kenya, nous vous représentons comme la République démocratique du Congo. On ne va pas vous lâcher, on sera toujours là, tous les matchs. Les 7, on aura un match contre, je pense, c'est la Zambie, vers Nyayo Stadium. Vous qui êtes là-bas.
Hiyo ni français. Sasa Kikongomani basi.
Kikongomani Lingala. Toza awa, ndeko toza awa, Tozoya kosoutenir baléopard na biso, baloko na biso, mpo babeta kaka foot bien, babeta balle bien. Toyebi Nzambe akosunga biso.
Kwa muktasari tu kwa Kiswahili unamaanisha nini?
Namaanisha tumekuja kusapoti nchi yetu ya DRC, wachezaji wetu, na vile vile Mungu aweze akatuachilia. Asante sana.
Chenda chenda.
Mwenyewe.
Niambie bana.
Mzee, mzee, mimi kwangu Kongo tunaongea, mimi kwangu kuna game tulioche hapa Kenya.
Kikongolese kongolese sasa. Naam. Ongea tu.
Tulioche game Kenya hapo Machakos. Hiyo game ilikuja. Gizi niliona hiyo game ikiwa walituchapa kweli.
Naam.
Lakini ya leo kwangu mimi naona tutajaribu bora hata tutoke draw ama tuwachape, tuchape Kenya. Mimi kwangu naona draw ama tuwachape. Yes.
Kenya hapo umekaa kwa muda gani sasa?
Hatujakaa sana.
Hamjakaa sana.
Tumekuja kushabikia nchi yetu, tumetoka Kongo pande ya Butembo.
Butembo.
Yes, tumekuja na basi, tumekuja kusherekea timu zetu. Tunatunga na ushindi leo, tutawachapa leo lazima.
Wacha niambie huyu jamaa tupige picha huyu.
Yes, lazima. Yes.
Nom.
Patrick Uria.
Patrick Korea. DR Congo versus Harambee Stars. Siku ya leo unashabikia timu gani?
Hiyo si swali mzee. Hiyo si swali mzee. Hiyo si swali baba.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwa maana kuna baadhi ya wanakongo wale ambao nimeongea nao wamevalia jazi ya Bana Kongo lakini wanasema wanashabikia Harambee Stars.
Hiyo ni uongo mzee. Hiyo ni uongo kabisa.
Kwa ajili wanasema ni nini? Wanasema Kenya pia ni nyumbani.
Ni nyumbani ndio, lakini saa hizi ni nyumbani asilia huko kabisa. Lazima Kongo.
Unatoka Kagoma, Bukavu ama Kinshasa?
Natoka Uvira.
Uvira.
Sud Kivu. Yes.
Okay. Sasa Harambee Stars na DR Congo unatabiri magoli mangapi?
3 first half, favor ya Congo. Alafu zitakuja zishe 4-1.
4-1.
Yeah. Very, very sure.
Kuna uwezekano huo?
Si kuna uwezekano baba, ni lazima mzee.
Ni lazima mzee.
Lazima, lazima.
Sasa naomba
Lazima tupige fimbo, fimbo, shikote.
ya Felix, eh?
Shikote mzee, fimbo lazima.
Sasa ningependa bana uniambie inakuwaje? Hebu waongeleshe Wakongomani kule nyumbani kwa lugha ya mama, waambie inakuwaje hiyo.
Kwa lugha ya mama. Lugha ya mama sasa wengi hawatasikia.
Chapa Kifaransa basi.
Nous sommes ici à Kasarani pour la victoire. Vive Congo.
Safi safi.
Vipi?
Niko poa.
Kongo bana Kongo.
Congo ndio hiyo sasa, Leopard inaitwa. Yes. No, we are excited. Eh? We are excited. Now you see, he said 4-1, but I came as a sportman. I expect to see a good game.
A good game.
Just to enjoy. So the best should win. Yes, the best must win.
Votre nom?
Mon nom c'est Bienvenu. Bienvenu.
Je m'appelle Fazul Halid Habari 254.
Okay, good to meet you, Fazul. And yeah, it's a good day, and I think
You are predicting how many goals in favor of DR Congo?
Well, 3-2
3-2.
For the DRC. In terms of support, the Harambee Stars have a good support, and they are playing home, so they have all the energy and the vibes. The Congo is a kind of weakened in the sense that they don't have much support. So I do not know also the quality of the players, so I'm just wishing them well. But I predict, I know the game will be tough.
Could you please talk to Bana Congo in your mother tongue?
Bana Congo, nalingi nayebisa bino ke il faut boyaka to supporter équipe na biso parce que omoni bauti mosika.
Je m'appelle Habari 254 TV de Fazul Halid. Excusez-moi, quel est votre nom?
Ah, je m'appelle Bienvenu Zigabe. Ouais, je suis supporter de la République démocratique du Congo. Merci.
Bana, unajisije? Tutachanganya changanya lugha, tunaweza ongea Kifaransa na Kiswahili na vile vile Kikongo. Siku ya leo bana, mnatitiga katika uwanja huu na taifa la Kenya.
Ya, siku ya leo ni siku ya furaha, tumekuja hapa kushangilia nchi yetu ya DRC Congo. Tumekuja kuwashangilia wa win this match. So that's why we are there. Yeah.
Ikikumbukwa ya kuwa mmewahi pata ushindi wa mchuano wa CHAN mara mbili. Sasa unajisije umefika hapa lakini uko mbali na nyumbani?
Ya, tumeshapata mara ya pili na ndio maana tumekuja kusupport tena timu yetu tupate ya mara tatu bwana. Ndio maana tuko hapa tusupport timu tupate ya mara tatu. Yeah.
Ningependa kujua kwa mtazamo wako unabashiri magoli mangapi kwa faida ya DR Congo?
Yeah, tumekuja hapa ku win, that is one, and tutapiga Kenya magoli 2-1.
2-1.
Yeah.
Kwa hiyo siku ya leo hapatoki mtu hapa.
Leo tunapiga Kenya magoli 2 hapo.
Tukimalizia malia zile harakati za kunja jamvi bana Kongo, ningependa kujua ujumbe wako kwa mashabiki wa Kongo, vile vile wa Kenya, Afrika Mashariki kwa ujumla, ambao wamefika sehemu hizi kuhakikisha kuwa wameshabikia timu yao. Kwa utawaongelesha kwa lugha ya mama.
Yeah, ok, merci beaucoup. Comme je l'ai dit, je m'appelle Bienvenu Zigabe. Je suis venu ici pour supporter notre équipe, la RDC, pour voir comment on va pousser notre équipe d'aller de l'avant et arriver jusqu'au final et gagner aussi ces coupes de la CHAN aujourd'hui. D'accord, merci beaucoup, c'est ça.
Merci beaucoup.
Tunashukuru.
Okay.
Nyinyi wote msubscribe kwa Habari 25 254 TV.
254 TV.
Yeah, iko hapo Kenya.
254 kwa Kifaransa unasemaje?
254 inakuwa 254.
254.
Yeah, it's like a country codes for the phone number 254. Is that? Yeah.
Ça va, ça va, ça va bien.
Nashukuru.
Okay.
Rifin, moi c'est Rifin.
Ah.
Yeah.
Je m'appelle Fazul Halidi, Habari 254. Unajisikiaje siku ya leo?
Nasikia mzuri, tuko home, tumekaribisha wandugu zetu. Nikisema wandugu zetu kwa sababu mimi naishi Kenya. Sasa nimekaribisha wandugu zangu kutoka nyumbani kwa mama Kongo.
Wametoka Goma, Bukavu, Mabondo.
Kinshasa, Kinshasa capital kwenyewe. Yeah, wamekuja kucheza mpira hapa.
Naam.
Sasa sisi kama wandugu zao tunaishi kwa nchi ya Kenya, lazima tuwapokee kwa shangwe, shangwe na nderemo.
Naam. Unajisikiaje ndugu yangu kuhusiana na mchuano wa leo DR Congo dhidi ya Harambee Stars? Na ikumbuke ya kuwa Harambee Stars wako na faida, wako nyumbani, na DR Congo ikumbuke ya kuwa kuna wakati fulani waliwahi pata ushindi wa CHAN mara mbili.
Mara mbili tu, hiyo ni kama kawaida kwetu, tunachukuanga. Hata hiyo wasipochunga tutachukua, lakini game ya leo ni kama friendly game kwa sababu sisi tunaishi Kenya na tunapenda Kenya, tunapenda Harambee, lakini sana sana mkizuba tunachezea ni kama marafiki, lakini mkizuba tutawachapa kiboko kama kawaida.
Fimbu.
Fimbu, vile Felix Wazekwa alisema Fimbu lazima.
Fimbu.
Unajua sisi kwa mpira tunatembeanga na kiboko yetu, mtu akizuba zuba kama Harambee leo tunacheza friendly game kama wandugu zetu wametupokea kwa nchi yao, hatuwezi waumiza vizuri sana sana, lakini wakizuba kidogo watapata kiboko.
Fimbu.
Yeah.
Unatabiri magoli mangapi hivi kwa faida ya DR Congo?
DR Congo tutacheza tu mbili kwa bila.
2-0.
2-0. Hiyo si ya kubahatisha na tubageni. Yeah.
Sasa ningependa uongee na Wakongo kule nyumbani kwa kutumia lugha ya mama.
Bana mboka ba Congolais, précisément ba Kinois et puis Congo mobimba, toza na kati ya stade Kasarani. Biso tovandaka na Kenya, toyambi Léopard na motema moko, tozosenga kaka Nzambe apesa biso courage toganye bango na mboka na bango. Donc Harambee Stars baza na mboka na bango, biso toye, mais biso tovandaka yango, toye koyamba équipe na biso na sentiment nyonso pamoja na président na biso Fatshi Béton. Fatshi Béton nde makambo, Fatshi Béton, avec Fatshi Béton tokolonga, tokoganye. Merci.
Kongo na Kenya, yeye ni wa wapi? Merci, merci, merci beaucoup.
Nimesikia shabiki amesema umevaa Kongo na Kenya. Nimevaa Kongo na Kenya kwa sababu mimi ni mzaliwa ya Kongo, lakini bibi yangu ni Mkenya, watoto wangu ni wa Kenya. Ndio kwa maana nimeambiwa tunacheza friendly game. Yeah.
Merci beaucoup, Dieu vous aide.
Merci papa na Sepeli. Merci. Harambee tunaombea kila laheri, Kongo pia tunaombea kila laheri, lakini tukikutana Angola tutawachapa bila kuomba, bila tatizo.